Kwa majina naitwa Stanley Gwini Mwambemba na mimi ndiye mwenyekiti wa mtaa Mwapute kata Ilemi.
Sawa kabisa mwenyekiti, tumejaribu kuzungumza na wananchi wako wa eneo hili, wametoa kero yao kuhusu namna ambavyo takataka zimekuwa zikisalia kwa muda mrefu, ubebaji umekuwa ukisuasua. Pengine hili swala unalizungumziaje?
Hapana. Kweli kama umeongea, lakini kipindi hiki ilikuwepo nyuma, lakini sasa hivi tumerekebisha. Hakuna takataka zinazozagaa wala zinazokaa kwa muda mrefu, naamini kabisa hiyo. Ila kuna watu wengine wanakuja siku ambayo sio yenyewe tuliipanga. Unajua, kwa wiki tumewekana mara moja, na katika mara moja tumeweka vituo kwamba tunaelekeza wananchi kwamba kituo namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Kwa inawezekana mwingine anaweza akaenda kupeleka siku ambayo sio ya kuzoa takataka.
Na pia ndio Anton. Swali ni kwamba mwenyekiti, kwako takataka siku ya kubeba na gari, mtu anazileta siku husika au inakuwa kuna siku kabla ya hapo kufanyaje?
Asante mwandishi, nashukuru kwa hilo, na nataka hata wananchi walijue kwamba takataka zinatakiwa zilete siku ya kuzoa takataka, na ambayo siku yetu mtaa Mwapute ni siku ya Alhamisi. Kwa walete siku hiyo hiyo, wala sio jioni. Ni kweli mwandishi, lakini tuliomba wajaribu kuzitunza kwa sababu gharama nazo ni kubwa. Kwa mara mbili kwa wiki gharama zinakuwa zinazidi kuwa kubwa mno. Kwa hiyo tuliomba wananchi tujitahidi tuzitunze.
Taka
Inawezekana kweli kama hili inawezekana likawepo, lakini kwa familia nyingi sio takataka zinazokuwa zinawaleta.
Na Anthony kwamba ukumbuke kila mwezi takataka wanalipia shilingi 2000, si ndio mwenyekiti?
2000
Kwa hiyo siku haziwezi kuongezwa pengine.
kwenye kwa wiki. Ni kwamba ODC inazidi kulijadili, maana mara kwanza ilikuwa mara mbili, lakini ilionekana wale makandarasi wanalalamika. Unaweza ukashangaa amezoa tipu ya pili hamna hata takataka, zinakuwa chache mno, kwa hiyo inakuwa ni hasara. Lakini ODC inaendelea kuliangalia hivi, labda kurudisha tena.
Sawa.
naitwa Banda Herman Charles Banda.
Tumefika kwenye mtaa wako na tumepata kero mojawapo ikiwa ni takataka kama pale ambapo unaona kwamba
Ndio.
Inabidi tuwafundishe kukaa kwenye engo sasa hivi.
hizi za wakati, lakini pia kama zimefika zinakaa muda mrefu.
Ananipa kazi kama hii sio picha hii. Yeye anakuwa akionekana na anamsogelea cha gari.
Nimeisikia nikiwa nakuja kwenye gari.
Simu ipasuka na kuanzia mbele, sio anaonekana huku.
Nimeshangaa sana na mtu aliyekuwa anaongea hakuna siku taka zimeonekana. Hizo unazoziona ni taka ambazo zinasubiri kuchukuliwa siku ya leo, na leo ndio ratiba ya gari kupita kwa ajili ya kuchukua taka.
Siku ya leo.
Hata hivi ninavyoongea hivi, gari imeshaanza kukusanya taka. Naanza ile barabara kule chini. Kwa hiyo hakuna taka zinazoonekana, hazikuwahi kuonekana. Katika kata ambayo issue ya taka inafanya vizuri ni kata ya Ilemi. Na tunashukuru mzabuni yuko pale.
Okay, sasa swali lingine kwenu, kwa wiki taka ni mara moja. Sasa usalama wa kule taka kwa wananchi, utunzaji, pengine mnahakikishaje kwamba wanakuwa salama ukizingatia sasa hivi msimu wa mvua kuna magonjwa kama kipindupindu?
Kwa wiki sio mara moja. Naomba nizungumze kama kata. Tuna ratiba ya mara mbili kwa wiki. Lakini barabara hii gari inapita mara moja. Sawa? Na watu wanatunza taka mpaka siku inayokuja kuondosha nini gari. Na tumewapa elimu namna ya kutunza taka. Tunazo zile kamati za afya za mitaa zimepita kutoa elimu namna ya utunzaji wa taka. Na tunashukuru wameadapt na wanafanya vizuri. Kama ulivyoona pale kuna mifuko iko pale. Ile mifuko hajachangia pale, unaweza kaenda kuweka taka. Sisi tunachokifanya ni kwamba tunapita kwenye kila kaya kwa ajili ya kukusanya hiyo ada ya taka. Sasa kuna mzabuni ambaye anapita na kila siku anatupa ripoti ya kiasi gani amekusanya na amewafikia watu wangapi. Sasa tunaamini wote waliopeleka pale ni wale ambao wametoa nini ada ya taka, na hata ambao hawajatoa pia hatoi kuweka kuondosha taka, kwa sababu bado kubaki na taka nyumbani ni shida kwetu, kwa sababu inawezekana kuna changamoto pengine ilimpata ndio maana hajatoa ile ada ya taka. Hasa ukimzuia hazitamwasili yeye, sasa tuasili wote kwa ujumla, na ndio maana tunamruhusu aweke taka pale, lakini mwisho wa siku aje aseme kwa nini leo mwezi huu hajatoa ada ya taka.
Sawa kabisa.
Atajieleza kabisa, basi mwezi unaokuja tunaomba utoe nini ada ya taka. Na wanafanya hivyo, wanaunganisha, hatujapata shida yoyote wala changamoto yoyote.